E bwana, mchezo kati ya Singida Black Stars dhidi ya Simba Sports Club umetamatika salama salmini. Hakuna mtu aliyeumia wala hakuna mtu aliyevunjika. Hilo ni jambo la kumshukuru Mwenyezi Mungu, na matokeo yamekuwa rafiki kwa upande wa wageni, kwa maana Simba Sports Club ambao mchana tulikutana na ndugu yangu hapa, alisema kwamba Simba leo watakalia nyanya. Sasa tumuulize, nyanya zimekaliwa au nyanya mwenye tenga aliondoka nazo? Bwana, mambo vipi?
E bana, safi kaka, kwema?
Shwari.
Shwari ndugu yangu.
Pole kwa mchezo.
Asante.
Ehe, pole kwa matokeo.
Asante pia.
Nyanya zimekaliwa au mwenye tenga aliondoka nazo?
Nyanya za leo zimegoma kuiva. Kwa sababu huwezi kalia nyanya bado hazijaiva. Nyanya mbichi hazikaliwi. Tulitegemea nyanya zingekuwa zimeiva waje wakalie, lakini fumanyati Mungu kawasaidia, nyanya zilikuwa bado hazijaiva. Hiyo ndo ponea yao. Lakini hawa leo walistahili kukalia nyanya kweupe kabisa, ila basi tu.
Umekuwa mpole ghafla.
Sio kama nimekuwa mpole. Mpira ni mchezo wa wazi. Kila mtu ameshuhudia, ameona namna ambavyo timu yetu imekuwa ikipambana, ikijitahidi kutupa burudani, kuonyesha lile joto, watu wakalie nyanya, lakini mwisho wa siku wana bahati tu hawajaweza kukalia nyanya na lile joto siku ya leo. Vitu vimeenda tofauti. Niwapongeze, wamejitahidi, wamefanya vizuri, wameondoka na pointi 3, lakini mtangazaji wewe mwenyewe ni shuhuda. Yaani hao namna ambavyo siku hizi wanashinda ni kina pangu pakavu tia mchuzi.
Maana yake nini?
Yaani manake wanashinda kwa manati sana, kwa mbinde sana. Hilo goli moja yenyewe wameshinda ni basi tu kwa vile wao ni timu kubwa, timu ambazo waamuzi wanaingia kuchezesha mechi zao wakiamini kwamba hizo ndizo timu bora na zinastahili kupata matokeo, kiasi kwamba hata wanapokuwa wameelemewa, basi waamuzi wanajitahidi ku counterbalance kuhakikisha wanapata matokeo kwa sababu tu imeaminika kwamba zile ndio timu bora. Kwa hata zikizidiwa wanalazimishia tu zipate matokeo. Nadhani wewe umeshuhudia.
Kwa hiyo unataka kuniambia kwamba mwamuzi wa leo hajawa fair kwa upande wa Singida?
Nataka nikukumbushe tukio ambalo utaamini kwamba nachosema kiko sahihi. Kuna ile Marouf Tchakei amepiga cross kuelekea golini, alafu imepigwa kichwa ikaenda nje, inatakiwa iwe kona, lakini mshika kibendera akaonyesha ni goal kick. Kaenda kutoa kwamba analalamika kwa nini imekuwa hivyo, maamuzi yananuiwa wakati natakiwa tupige kona, akalambishwa kadi.
Kadi ya njano.
Akalambishwa kadi ya njano. Nadhani wewe umeshuhudia. Sasa je, hayo ni maamuzi sahihi? Kwa kuna namna fulani unaona kabisa hizi timu kwa sababu zina watu ambao ni maarufu, watu wenye nguvu kiuchumi, watu wamewekeza. Kwa hiyo kuna namna fulani wanalazimishiwa kwamba wapate matokeo kwa sababu ni timu ambazo zina watu. Sisi wengine tunatakiwa tu tuumizwe umizwe hivyo hivyo ili kusudi tu wapate matokeo.
Bwana, unasema kwamba watu wanashinda kwa papatu papatu wakati ndio wanaongoza ligi wakiwa na pointi 40. Na katika msimamo huu, katika mzunguko wa kwanza mechi 15 wamepoteza pointi 5 pekee.
Sawa, lakini nikuambie ni mechi, ukitoa mechi ile ambayo wameshinda sijui goli 4, ilikuwa mechi gani wameshinda goli 4 ile? Wameshinda sijui goli 5. Kuna mechi gani nyingine ambayo walishinda goli nyingi kama sio hiyo papatu papatu kina pangu pakavu tia mchuzi?
Dhidi ya Fountain Gate 4, dhidi ya Tabora 3.
Nyingine tofauti na hizo mbili. Hawa bwana wewe twende kiuhalisia, lakini mimi nataka nikukumbushe kitu kimoja. Ukitaka kuona hizi timu kuna namna fulani ambazo wanalazimishiwa wasikalie nyanya. Angalia wanapokuwa wamezidiwa zinaongezwa dakika kuanzia 6, 7 mpaka 8, lakini wakiwa wanaongoza kwenye matokeo, wakiwa wao kidogo inawafavor, dakika zitaongezwa 2. Lakini angalia yule golikipa wao anamuita sijui nani yule, sijui achana na Kamara, Kamara wapi ni pini wa wapi wewe, yule tu tunamuitaga ni nani pini ya wapi yule, ni Kitale tu yule. Wewe mwenyewe unamuonaga alivyo yule golikipa wao, angalia alikuwa anapoteza muda, lakini amekuja kuongeza dakika 3.
Kwa hiyo Kamara amepoteza muda, zikaongezwa dakika 3.
Lakini wangekuwa wamefungwa, si ajabu zingeongezwa hata 10. Wangekuwa wamefungwa. Kwa sababu nishakwambia hizi ni timu ambazo kuna watu maarufu, viongozi wa nchi, baadhi watu wenye nguvu kiuchumi wamewekeza. Kwa hiyo waamuzi wanachezesha hizi mechi wakiamini hizi ndizo timu bora na zinastahili kupata matokeo hata kama zinakuwa zimezidiwa.
Bwana, kwenye comment watu walikuwa wanasema kamdomo, kamdomo, na kuna mtu mmoja akanipigia simu akaniambia kwamba huyo baada ya mchezo mtafute. Wewe kwa upande wako kwanza, mchezo zile dakika 90 ukiachana na matokeo ulizitazamaje? Wapi palikuwa bora, wapi kulikuwa kuna vuja?
Nadhani wewe mwenyewe umeangalia mechi, kama ulikuwa unaangalia mpira. Simba wamepiga mpira kweli, sikatai. Yaani mimi kama sportman, mtu wa michezo, mwana michezo, lazima niongee ukweli. Simba wamepiga mpira, wamecheza mpira. Lakini pia Singida nao wamecheza mpira. Lakini tu kuna namna maamuzi yanafanyika ndio yamepelekea yote yametokea.
Lakini mpira umechezwa, timu zote zimecheza mpira na wapongeza, wamepata matokeo mazuri kwa sababu walionyesha jitihada na ushindani. Lakini pia hata Singida wamecheza mpira, ila kuna namna tu hizi timu kama ambavyo nimekuambia, kwa sababu ya ukongwe wao na watu maarufu kuwa wamewekeza, ndio sababu zinakuwa zinabebwa zisikalie nyanya.
Bwana, wanasema kwamba kama mwamuzi angekuwa fair basi mlikuwa mnakufa chuma mbili, kwa maana Kibu Dennis pia alifunga, lakini mwamuzi akakataa lile goli.
Kibu Dennis alifunga?
Mwamuzi akafuta lile.
Wewe uliangalia kwa makini? Uliangalia kwa makini? Wewe unaona lilikuwa lastahili kuwa goli lile?
Sasa wewe unasema kwamba Singida mmefanyiwa ubaya ubwela na mwamuzi, lakini mwamuzi ndio hivyo amekataa goli la Simba.
Kumbe hata wewe unajua kama ile mwamuzi ni ubaya ubwela.
Hapana. Mwamuzi si alikuwa fair kwa pande zote, alikuwa anafuata sheria zote 17.
Okay, sawa. Mpira ni mchezo wa wazi. Watu wote wameona. Mimi na wewe tutaanza kutengeneza mabishano, lakini mimi naamini wana michezo wameona vyema na wao ndio wanajua ni nani kapendelewa, nani ameonewa. Wao ndio wanajua. Lakini hawa wana bahati tu leo. Walitakiwa wakalie nyanya leo.
Na wanajua nani kakalia nyanya leo.
Aliyekalia nyanya hakuna aliyekalia nyanya. Sisi tumepoteza tu pointi 3, ila waliostahili kukalia nyanya ni wao. Wana bahati tu nyanya hazijaiva. Sisi tumepoteza pointi 3, hatujakalia nyanya. Sisi sio hazi ya kukalia nyanya ndugu yangu.
Wanasema wewe bwana, ukiweka ahadi yako kumbuka unacheza na nani. Wanasema hii ni Simba mpya ambayo inajitengeneza na wakati inajitengeneza matokeo inapata popote pale inapokuwa.
Sawa, hii ni Simba. Lakini nataka niwakumbushe tu kitu kimoja. Nataka niwakumbushe kitu kimoja ya kwamba hebu haya majina ya wanyama, lakini ifike mahali na wanyama nao tuwape hadhi zao. Yaani tuwaheshimu wanyama. Unampa mtu jina Simba, je, uwezo wake unaendana na simba wa mwituni kweli?
Unaona anavyofanya?
Anafanya vitu gani?
Anararua kila upande.
Anararua kila?
Kila uwanja akienda anararua.
Yaani mimi ningeamua nimpe huyu jina, huyu labda awe ngiri, hawezi kuwa simba huyu wewe.
Kasongo yeye.
Hata Kasongo ana afadhali huyu ngiri, akikimbia hivi tu amekimbia, kukata kona mpaka kati ya kona ng'ambo ya pili kule. Yaani hawa wana bahati, watu wakalie nyanya, wana bahati tu hawa.
Umekazana sana kwenye kukalia nyanya.
Hawana, si ndio wamenusurika kukalia nyanya? Sisi tumepoteza pointi 3.
Umekalia nyanya sasa leo.
Sisi hatuwezi kukalia nyanya sisi. Sisi hatuwezi kukalia nyanya. Singida Black Stars sio timu ya kukalia nyanya ndugu yangu. Yaani hawa wana bahati tu leo. Yaani hawa, labda niseme kitu kimoja. Nataka niwaahidi kitu kimoja. Mechi tutakayokuja kucheza ya marudiano na hawa Simba,
Da hiyo.
hata kama ichezewe Zanzibar au hata ichezewe wapi, popote pale mimi nitakuwepo. Hii mechi wasipokuja kukalia nyanya, mechi ya marudiano nyingine, acha na kunikata kichwa, labda mimi ndo nikalie nyanya, ila hawa lazima waje wakalie nyanya.
Tukukate kichwa.
Mimi niko razi, unasikia? Ngoja nikwambie kitu kimoja.
Yaani
Tukifungwa mimi niko razi, yani bora niwekwe hata jela miaka 70. Yani sasa sio kukalia nyanya wewe.
au ukalie nyanya.
Wa kukalia nyanya ni Simba, sio mimi. Yani nyinyi wakija kutufunga tena mechi ya marudiano, hawa Simba hawa, mimi niko razi. Ngoja, yani wachezaji, benchi la ufundi, viongozi na mashabiki wote wawekwe ndani, ila hiyo adhabu nitaibeba mimi peke yangu. Kama watatufunga mechi ya marudiano hawa watakalia nyanya mapema sana.
Simba wanasema kamdomo kamdomo.
Sasa kamdomo kwani kananihusu nini mimi? Akahusiana na sisi, hawa lazima watakalia nyanya. Kwa Singida Black Stars ni timu kubwa, nilishawaambia, imefanya usajili mkubwa, wachezaji wenye uwezo mkubwa, na Singida Black Stars ni timu kubwa. Ila hao wanaojitafuta tafuta, hao wanachotuzidi ni ukongwe tu, kuwa na miaka mingi, lakini uwezo wao wewe mwenyewe umeshuhudia boli lilivyokuwa linatandikwa.
Ila uwezo
Boli limepigwa, Maarufu Chege anatandika boli mpaka wanaamua, waliipenda si jezi ya Singida, wanavuta jezi. Ningekuwa mimi mchezaji ningevua nikawaachia waondoke nayo tu.
wakati huo umekalia nyanya.
Hatujakalia nyanya ndugu yangu. Sisi tumepoteza pointi 3 kistaarabu, nyanya hawaja, wana bahati watakuwa wakalie nyanya leo.
Bwana huyo ni shabiki wa klabu ya Singida Black Stars maarufu kama MC Medi, anasema shabiki msemaji.
Shabiki msemaji. Shabiki msemaji wa Singida Black Stars, mfalme wa hamasa.
Leo mmenipiga na uongo mwingi sana. Wewe ulisema watakalia nyanya, kuna wenzako tena alisema Simba anakufa goli 4, akasema yeye ana shilingi 400 anaenda kuicheza mechi ghetto. Leo nampigia simu hapokei.
Mimi nakwambia hivi, mimi kama mtu wa sport, as a sportsman, nazungumza ukweli. Yaani hawa leo wamshukuru yule dada yule Renzman mshika kibendera, dada moja hivi yule, wamshukuru.
Wangekalia nyanya.
Walikuwa wanakalia yule dada amewanusuru wasikalie lile joto, kalibeba yule dada. Alivyokuwa analalamikiwa na wachezaji, kalibeba joto, lakini watakuwa wakutane na joto wakalie nyanya, wana bahati.
Bwana huyo ni Medi, shabiki wa klabu ya Singida Black Stars kutokea hapa mkoani Singida akizungumza hivyo, na hizo ni tambo zake baada ya kuwa timu yake imepoteza kwa bao 1-0 dhidi ya Simba, lakini anasema kwamba wamenusurika kidogo. Kama sio mwamuzi basi Simba Sports Club walikuwa wanakalia nyanya. Na hii nimeileta kwenu mashabiki na wapenzi wa ufuatiliaji pia wa Bwigane TV ambao mlikuwa mnaniandikia message, lakini pia mlikuwa mnanipigia simu mkisema kwamba baada ya mechi mtafute huyo jamaa kama timu yake itakuwa imekalia nyanya au Simba imekalia nyanya. Kama alivyosema wao hawajakalia nyanya bali wamepoteza pointi 3, lakini wa kukalia nyanya alikuwa ni Simba Sports Club. Bwana, shukrani sana Medi.
Asante sana kaka.